Kijiji cha Bugorora wilayani Misenyi mkoani Kagera. Wenyeji wana msemo wao kuwa wenyewe wamerudi, kwani nyakati kama hizi za msimu wa sikukuu utaweza kuona magari ya kila aina katika kijiji hiki. Adelaide Ruimam anayefanya kazi katika idara mojawapo za serikali mkoani Singida pamoja na Salum Abubakari ambaye ni wakili wa kujitegemea akiishi jijini Dar es Salaam ni marafiki wa enzi na enzi toka utoto. Baada ya kupoteana kwa takriban mwaka mzima, sherehe za mwisho wa mwaka zimewakutanisha tena, na hapa wanaotembelea ndugu jamaa na marafiki kijijini hapo. Kama ilivyo kawaida ya kabila la Wahaya, wageni wakifika hupewa akamwani, yaani kahawa kavu za kutafuna, ikiwa ni ishara ya heshima kwa wageni. Hali hii inaamsha furaha kubwa miongoni mwa ndugu jamaa, marafiki na wazazi ambao hukumbuka mbali na kuona fahari kubwa.
Kwanza najisikia vizuri kuona ndugu zangu wanajizuia kurudi hapa kijijini na kuweza kutusaidia.
Kumtuma mtoto kusoma hujui kuwa anapanga nini, lakini sasa tunafurahi sana kuona wamepanga kurudi kutujua sisi wazazi.
Adelaide na Salum wanatamani desturi ya kurudi nyumbani mwishoni mwa mwaka kupewa kipaumbele na kuona wana jukumu zito kuibeba jamii ya wana Bugorora.
Tunaona kabisa kwamba tukiwa tunarudi kila mwaka nyumbani, tunawaeleza wenzetu na tunawahamasisha na tunawafumbua macho, na ikiwezekana hata wengine kwenda nao kule tunakokaa wakaona kinachofanyika.
Sisi ambao tumebahatika kutoka nje ya kijiji turudishe kile ambacho tumekipata huko ili kushirikiana na wenzetu ambao tuliwaacha kijijini.
Jioni baadaye marafiki hawa wanakutana na wenzao ambao wamerejea kutoka maeneo tofauti ya ndani na nje ya nchi kujadili namna ya kupata suluhu katika baadhi ya changamoto zinazokikabili kijiji chao ikiwemo ukosefu wa maji safi na salama.
Ungeweza kumaliza tatizo zima. Na tangu sisi tumezaliwa hata tumefikia hapa tunaanza kuwa wazee, tumekuja kuona kwamba shida tunayokuwa nayo kwenye maji inakuwa ni ile ile inajirudia.
Familia ya Wanabugorora imeamua kwa kauli moja kuanzisha mradi wa maji utakaogharimu shilingi milioni 35 na kuondoa adha ya kutumia maji ya visima ambayo hukosekana nyakati za kiangazi kutokana na uhaba wa mvua. Charles Mubea, TBC.